Sasa vya wazazi kutotutambulisha sasa. Kajikuta ashamuoa, ashazaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka sasa hivi tuna watoto 4.
Nyie mmekuja kujua kuwa ni ndugu baada ya muda gani?
Baada ya kuwa na watoto watatu, alafu alikuwa ashakuwa mjamzito.
Habari mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili. Siku zote tumekuwa tukikuletea hadithi mbalimbali za kushangaza, kuburudisha na kuhuzunisha. Lakini leo nimekuletea kisa ambacho kitakuacha mdomo wazi, kwani wawili hawa unaowaona hapa ni ndugu wa baba mmoja mama mmoja. Lakini cha kushangaza wameoana, na sio hapo tu kuoana, bali wamezaa na watoto 4. Hapa kuna James na Adeline. Wote ni ndugu wa baba mmoja mama mmoja, yaani wameachiana ziwa. Kuna mengi yaliyopelekea mpaka wafikie katika situation hii, yaani kuoana ndugu bila kujua, na wao wana mengi ya kuongea. Kwa hiyo ninakusihi usikae mbali na chaneli hii ya Afrimax Swahili uweze kujua mwanzo mpaka mwisho wa kisa hiki. Na hapa tunaanza kuongea na James, atatuelezea kila kitu. Habari yako?
Salama.
Kuna watu ambao wanakutazama sasa hivi kutoka sehemu mbalimbali wangependa kufahamu majina yako kamili, wewe ni nani?
Kwa majina yangu mimi naitwa James Paulo, mzaliwa wa Bukoba, Bukoba Manispaa, miaka 34.
Okay. Una umri gani? Unajishughulisha na kazi gani?
Mimi kazi zangu ni bodaboda na kilimo.
Wewe na kilimo.
Ndio.
Vipi kuhusu familia yako?
Familia ndio ninayo, na familia ya watu watano. Nina mke wangu na watoto 4.
Watoto wanne.
Ndio.
Sidhani kama itakuwa haujafahamu au hauhisi kwa nini tumekutembelea. Baada ya kufika hapa mtaani tukadodosewa kuwa kuna mtu ambaye unaishi naye ambaye ni mke wako, lakini pia ni ndugu wako wa damu.
Ndio.
Sasa tukaamua tuje kuweza kujua huo ukweli. Labda wewe mwenyewe utuelezee juu ya hilo swala limekaaje.
Ukweli ni kwamba mimi nilikuwaga sikai hapa. Kwaga naishi, anaitwa
Kwanza mke wako anaitwa nani? Adelina nani?
Adelina Paulo.
Okay. Kwa hiyo ni ndugu baba mmoja mama mmoja.
Ndio.
Okay. Basi unaweza ukatuelezea kidogo ilikuwaje mpaka mmekutana, mmeoana, ilikuwaje?
Yaani ni kwamba tulikuwa kwenye haya mambo ya kusoma soma. Sasa vya wazazi kutotutambulisha sasa. Kajikuta ashamuoa, ashazaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka sasa hivi tuna watoto 4.
Nyie mmekuja kujua kuwa ni ndugu baada ya muda gani?
Baada ya kuwa na watoto watatu, alafu alikuwa ashakuwa mjamzito. Ndio tulikuja.
Imekuwaje nyie kujuana, imekuwaje wakati ni watoto wa baba mmoja na mama mmoja? Imekuwaje? Wazazi wenu wanaishi pamoja?
Hapana, ulitokeaga msiba. Siku moja tukawa tumekutanika pale. Baada ya kuwa tumekutanika, ndio ikawa yani kila mtu anashangaa kuona mimi naona shangazi yangu amekuja, naona wajomba zangu wamekuja. Basi na mimi nikawa najitambulisha kwamba huyu ndio mke wangu nini nini. Wakaja kutuambia kwamba nyie nyote ni watoto wa baba mmoja mama mmoja. Maana mimi sikulelewa na wazazi wangu. Kija kuangalia hata babangu mpaka sasa hivi hayupo. Kwa hiyo mimi nimelelewa na bibi yangu. Kwa hiyo tumekaa mazingira ambayo yalikuwa ni tofauti kidogo.
Na mmechukua uamuzi gani baada ya kujua nyie ni ndugu?
Sasa kwa kuwa tushazaa na watoto, tumeamua tuendelee hivyo hivyo tulee watoto basi.
Je, swala hilo limepunguza mapenzi yenu?
Hamna, bado yako pale pale tu kama tulivyokuaga.
Mwanzoni na sasa, kabla ya kujua na baada ya kujua, kuna tofauti gani kwenye mahusiano yenu au familia yenu?
Ya mahusiano tofauti ipo, maana nilivyokuwa sijui na nilivyokuja kujua kwamba huyu ni ndugu yangu, kuna mambo yaliyokuja kubadilika kidogo. Maana kuja kusikia unaambiwa kwamba huyu ni mdogo wako ambaye unazaliwa naye, mama mmoja baba mmoja, kitu ambacho kifizikali yani kuna kinavyokupeleka yani mapenzi yetu yalivyokuwa mpaka sasa hivi yani kuna utofauti kidogo.
Utofauti upoje? Ndio tunahitaji tufahamu sasa utofauti upoje.
Tofauti mapenzi ni kama yamepungua tulivyokuwa tunapokeana tokea zamani na mpaka leo ni vitu viwili tofauti. Maana mapenzi yamepungua baada ya kuona yani mimi mwenyewe kwangu binafsi mimi nilivyokuja kugundua kabisa huyu ni Ni ndugu yangu ambaye nazaliwa naye baba mmoja mama mmoja. Ni kitu ambacho kilikuja kuniletea shida mimi, yani kwenye jambo la mahusiano.
Okay.
Ndio.
Ni kitu ambacho sio cha kawaida kabisa. Sasa na ndugu zako walichukua uamuzi gani au walitoa neno gani baada ya kufahamu hayo?
Sio kitu cha kawaida. Ndugu zangu wao waliamua tu watulie kwa sababu ilikuwa ishatokea. Of course na wenyewe tulikuwa tunaishi yani na wenyewe walikuwa waishi hapa mazingira hapa. Ni kwamba walikuwa wanaishi sehemu tofauti kabisa.
Okay.
Ndio.
Kwa hawakuongea neno lolote.
Kuongea waliongea, ila bado waliwalaumu wazazi wetu.
Na mke wako? Okay.
Kwa nini hawakuweza kukaa kuweza kututambulisha kwamba hawa ni ndugu zenu, hawa huyu ni nani yako, huyu ni nani yako. Basi.
Okay. Na wewe mke wako alikuwa anaongea nini baada ya kugundua kitu kama hiko?
Yeye kwa kweli yeye kazi yake ilikuwa ni kulia tu, kuweza kuongea kitu chochote. Baada ya kutulia, na mimi nikamtuliza nikasema kwa kuwa ishatokea hiyo, basi tulee watoto.
Alikuwa analia.
Basi mpaka sasa hivi tupo tunapambana kulea watoto.
Una umri gani?
Mimi na miaka 34.
Na mke wako ana umri gani?
Mke wangu ana miaka 31.
31. Kwa hiyo tangu mpo kwenye mahusiano hamjawahi kupata siku ya kukutana na ndugu wote kwa pamoja zaidi ya hiyo siku ya msiba tu?
Hamna.
Hamjawahi kwenda labda kusema mnaenda kuwasalimia nyumbani?
Hamna.
Ulifunga naye ndoa lini kwani?
Huyo mwanamke sasa hivi tuna kipindi kama cha miaka 2 hivi.
Okay.
Ndio.
Sasa na wala mpango wa kuachana hakuna au
Huo mpango sina. Mpango wa kwamba tuachane huo nilikuwa bado sijafikiria.
kitu gani ambacho unahisi anakipenda sana mke wako?
Mke
Kitu gani anakipenda na kitu gani hapendi?
wangu tokea zamani huwa anapenda tu yaani ushirikiano. Kushirikiana yani kwa kila jambo, yani kusaidiana kwa kila hali yoyote. Ndio ninavyojua
Na kitu gani ambacho hapendi? Kitu gani ambacho hapendi?
Mambo ambayo hapendi ni mengi sana, mambo ambayo hayafai kwenye jamii. Ni mambo ambayo huwa anayachukia sana.
Okay. Na tunaweza tukapata muda wa kuongea na mke wako, si ndio?
Ndio.
Basi sawa, tutahitaji tuweze kuongea naye, na kama tutakuwa na swali lingine basi tutakuja tutakuuliza.
Asante.
Kwanza kabla hatujamaliza, nataka nijue uhusiano wa baba yako na mama yako ulikuwa uko vipi?
Ndio. Sasa hiyo sikubahatika kuipata, ila kihistoria, historia yani bibi yangu mimi alikuwaga, yani maana mimi baba yangu ni kama sikuwahi kumuona. Ila historia ni kwamba baba yangu amekulia kule Nairobi, Kenya. Sasa kama amekulia kule, maana aliyempelekaga ni huyu bibi yangu. Kwa maana alikuwaga anatuambia kwamba baba yenu mimi ndo nimemlea, alimpeleka kule akiwa na miaka 2 ya kuzaliwa. Kawa ameishi naye. Alivyokaa naye, kwa maana yeye ni mzawa wa wapi? Wa huko Kenya, Nairobi. Mama ndo mwaya wa huko huko Bukoba. Kwa maana tulikuwa yani hapo ni kwamba yani baba yangu ni kwamba atakuwa na familia nyingine kule, alioa mwanamke mwingine akaamua aishi maisha ya kule kule moja kwa moja, na sisi tukawa tumekuja huku kukaa na mama huko nyumbani kwao.
Okay.
Ndio.
Majirani zenu ambao wanawazunguka wanaongelea vipi hili swala?
Majirani zetu kwa kweli iliwauma, yani kiukweli, yani kwenye jamii tulionekana ni watu wa ajabu sana, lakini alitupokea hivyo hivyo, alituchukulia kawaida tu. Ndio.
Mna mpango wa kuachana?
Hatuna mpango wa kuachana.
Okay. Na kwa kumalizia kabisa, kama kuna jambo lolote ambalo ungependa tushirikishe, utuambie, ambalo mimi sijakuuliza, basi unaweza ukaliongea lolote tu.
Ndio. Hamna, mimi nisingependa kuuliza swali lolote, ila nashukuru kwa kuweza kufika hapa. Nashukuru sana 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 sana. Mengine tutazidi kufahamu sana.
Basi asante. Baada ya kumsikia James juu ya mahusiano yao, hatukuishia kwake tu, bali tulikaa chini na mke wake kuweza kuongea naye ili aweze kutufungukia juu ya uhusiano wao mpaka wakaamua kuoana na kuzaa watoto.
Habari yako?
Salama, vipi hali?
Salama. Kuna watu ambao wanakutazama sasa hivi wangependa kufahamu majina yako kamili, wewe ni nani, ni mkazi wa wapi na una umri gani? Karibu.
Kwa majina anaitwa Adelina Paulo, ni mkazi wa mkoani Kagera, wilaya ya Bukoba. Nina umri wa miaka 31.
Okay. Umekutana vipi na James?
James tulikutana kipindi tunasoma shuleni, ndio nilipokutana naye, ndio tulipoanzia mahusiano yetu.
Imekuwaje? Kwa sababu tumefika hapa mtaani tukapewa fununu kuwa wewe na James ni mtu na kaka yake. Imekuwaje mpaka mmefikia hatua hii mmeoana?
Wakati tupo shule tulipoanza mahusiano hakuna aliyetambua kwamba ni mtu na ndugu yake. Lakini baada ya kuoana, maana mimi nimelelewa na shangazi yangu, yeye akalelewa na bibi yake. Kwa hiyo ilitokea msiba kwenye hii familia,
Bibi yake mzaa mama au mzaa baba?
bibi yake mzaa mama na mimi nikalelewa na shangazi yangu.
Okay.
Kwa hiyo ndo bibi yetu wote, lakini hatukuwa tunajua. Sasa baada ya msiba kutokea, familia ikakutana, ndo akaja kuelezana kwamba sisi wote ni ndugu, ndo tukatambuana kwenye huo msiba.
Kwa hiyo mlikutana kwenye msiba ndo mkajuana hapo.
Ndo tukajuana. Kabla ya hapo tulijua tu,
Kwa hiyo bila huo msiba huenda hata msingetambuana.
hatujui kama ingetokea labda.
Na mna watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Sasa hivi tuna watoto 4.
Okay. Na mmejuana kuwa nyie ni ndugu baada ya kuwa na watoto wangapi?
Baada ya kuwa na watoto 3.
Okay. Na inasemekana kabisa mumefunga ndoa. Hivi ndoa mumefunga ilikuwaje? Ilikuwa ni kabla ya kujua au ilikuwa ni baada ya kujua?
Ilikuwa ni baada, lakini kwa vile tulikuwa tumeshakaa kwenye mahusiano kipindi kirefu, ndio hivyo tumeshazaa watoto 3, ikawa hakuna jinsi ya kuzuia hiyo ndoa.
Na ndugu wao walikuwa wanaongelea vipi kuhusu swala hilo?
Ndugu, mimi nahisi ni makosa yao, wasingetulaumu sana, labda kama tungekutanishwa kabla tusingeingia kwenye mahusiano, ila kwa kuwa ilikuwa imeshatokea walituelewa.
Na nyie mlilichukuliaje? Wewe kwa mara yako ya kwanza unaambiwa kuwa huyu ni kaka yako wa kuzaliwa naye.
Mara ya kwanza ilinipa shida, lakini kwa vile tulikuwa tayari tunapendana na tumezaa wote, nilizoea tu, nikaona ni kawaida. Yani ile hali ya undugu sikuiweka kipaumbele sana, kwa sababu kabla sikuwa na taarifa nayo kwamba inawezekana kesho na kesho kutwa tukajuana kuwa ni ndugu. Kwa hiyo nilichukulia ni kama niliweka pembeni, tukazidi tu kuishi kama familia.
Na majirani wanaongea vipi kuhusu hilo swala?
Majirani sijui, kwa sababu sio rahisi waje wakuambie live. Kwa hiyo sijui huko nje wanalichukuliaje, lakini kwa baadhi labda waliojua ile siku ya msiba watakuwa wanaelezana huko. Hakuna aliyekuja kuniuliza kabisa kwamba imekuaje, umeishi na ndugu yako kama mmeo. Hapana.
Sasa ilikuwaje baada ya mume wako ambaye ni kaka yako kugundua kuwa nyie ni ndugu kabisa wa damu? Yeye aliongea neno gani?
Yeye kwanza pale alishangaa, akawa ameniuliza tunafanyaje. Lakini kwa kuwa hata tungetengana bado watoto wangezidi kumtaka yule, labda bado angebaki ni baba yake na mimi ningebaki ni mama yao. Kwa hiyo baada ya hapo tukaamua ni heri tuendelee na mahusiano, tuzidi kuishi kama familia.
Na tangu mmeanza kugundua kuwa nyie ni ndugu, kuna athari gani ambazo zimeingilia kati kwenye mahusiano yenu?
Athari ambazo zilitaka kujitokeza ni ile hali ya mahusiano kupungua, upendo wa dhati kupungua, lakini tuliendelea kulikabili. Baadaye tukaona kwamba hata tukifanya hivyo haitotusaidia kitu chochote, haitozuia ile hali ya kwamba ni mke na mme, bado haitaondoa ule undugu. Basi tukalichukulia la kawaida. Kwa hiyo tuliendelea kukabiliana na hiyo changamoto tukaizoea.
Okay. Kama una neno lolote la kutuambia, la kutushirikisha ambalo hatuja kuuliza, basi karibu. Jambo lolote tu ambalo ungependa uongee.
Mimi jambo lolote labda ni kama ushauri kwa jamii itakayosikiliza au inayosikiliza. Kama mmezaa, labda ni familia mmezaa watoto, mmetengana, Ni vizuri hata walau kila baada ya miaka miwili mitatu mnakutana kama familia ili wale watoto wajuane, isije ikatokea kama iliyotokea kwetu.
Asante sana.
Nashukuru.
Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, hayo ndiyo yaliyojiri katika familia hii ya James na Adeline ambao ni ndugu wa baba mmoja mama mmoja, na sio ndugu tu bali walifikia mpaka hatua ya kuzaa watoto 4. Je, ingekuwa ni wewe umekuwa na mahusiano na mtu bila kujua na mwisho wa siku ukaja ukagundua kuwa ni dada yako au ni kaka yako, ungechukua uamuzi gani? Ungeendelea kama James au ungekatisha mahusiano? Na kusihi mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili uweze kutuwekea komenti yako hapo chini ili tuweze kujua wewe ungekuwa na mtazamo gani. Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.